Na mtazamaji wa J&R Mtita TV, tuko mubashara kabisa kutoka Shangwe. Hapa ndo mara pekee ambapo J&R Mtita Unisex Saloon ameweza kufungua chimbo la kijanja zaidi kuweza kuwapendezesha wajanja wote wa mjini. Sasa tuko hapa kijiwe cha bodaboda kuweza kuzungumza na wadau wa soka hususan kuelekea kwenye mechi ya dabi watani Kariakoo, Simba na Yanga hapo kesho. Bro, mambo vipi?
Poa vipi blaza?
Fresh kabisa.
Kama kaa.
Unaitwa nani?
Huwa mimi naitwa Ali, natokea hapa mazingira ya Shangwe.
Mshabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba Sports Club chama langu.
Sasa hali tumeona kampuni ya J&R Mtita Unisex Saloon imeweza kuwasogezea nyie huduma kuweza kupata huduma za kuweza kunyolewa mitindo yote. Nyie kama wakazi wa Shangwe, kwanza mmeipokeaje hii?
Kiukweli saluni ya General hapo mlipofungua tumeipokea vizuri na tumefurahia sana ni kufungua saluni hapa karibu. Maana tulikuwa tunapata shida, maana tukitaka tunyoe minyoa mikali mpaka tutoke mazingira hapa nje ya Shangwe, sio? Ila kufungua hapa Shangwe tumeona ni vizuri sana, ametuletea kitu. Yaani tunashukuru sana kutufungulia saluni hapa Shangwe.
Na hapa bei zao tu ni buku 2, yani mtaani utakuta buku 3 mpaka buku 5. Hii bei ni buku 2 tu. Kwa hiyo inawarahisishia nyewe vijana kuweza kuangalia jinsi gani mnaweza kupanga bajeti zenu ili muweze kwenda kupata huduma bora. Sasa twende kwenye soka zaidi. Tunafahamu kesho ni Simba na Yanga. Wewe kama mshabiki wa Simba umejipangaje kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo timu yenu inaweza kuibuka na pointi 3?
Kiukweli sio mashabiki wa Simba huwaga sio waongeaji sana. Kikubwa ni vitendo uwanjani, au sio? Na tunajua watu wote kama Simba ni timu ambayo kubwa na inatisha hapa nchini. Kwa kweli ni labda nisina maneno mengi, labda nikwambie tu kwamba Simba kesho ni uhakika na ni Moses Phili, yani ni Moses Phili ndio ana magoli yake mawili akifuatia Chama goli lake moja, tushakuwa na magoli matatu yani. Uhakika mapema tu blaza.
Kwa kesho Yanga wanakufa goli 3-0.
Yaani asubuhi tu mapema tu goli tatu Yanga kashakufa hapo.
Saluti zitakuwa za kutosha kabisa kutoka kwa Moses Phili.
Uhakika. Ya, na goli zake mbili pale Moses Phili. Anamaliza Chama goli moja tushaua hapo. Au utawala hapo.
Tunaona kwenye hii mechi Simba mnakuwa kama mnajiamini sana kwa sababu kimataifa mmefanya vizuri.
Tuna lazima tujiamini kwa sababu wenyewe wamejionea kama kimataifa tumeperform vipi na tunatakiwa na wao tuwacheze nao vipi, lazima tuwagonge. Yaani uhakika kuwagonga Yanga. Ya.
Kwa nyie Yanga hamwahofii kabisa.
Yaani hatuhofii hata kidogo yani. Yaani tuna uhakika 100% Yanga kesho tunabomoa goli tatu.
Mchezaji gani ambaye wa Yanga huenda labda unaona huyu kama yani anaweza kuisumbua sana Simba?
Ni mmoja tu na washamjua kwamba ni mmoja, ni wanamuita Sui Mayele yule. Yule ndio kidogo anasumbua sumbua na tushamwekea Onyango pale nyuma. Kwa hiyo hawezi kusumbua tena hapo. Live blaza hapo.
Tunaona kwenye ngao ya hisani kwa Inonga Baka alishapita huyu Mayele. Sasa mnamwekea tena Inonga na mnamwekea tena Onyango. Onyango muone kama mnaweza kumpa mzigo mzito.
Hamna, hatuwezi kumpa mzigo mzito kwa sababu kashamwangalia na kashamjua tayari. Kwa hiyo kesho hawezi kumsumbua tena. Live blaza.
Simba ya Mgunda tumeona michezo 8, hajafungwa mchezo wote, amepata michezo yote pointi 3. Performance ya Mgunda ndani ya Simba, nyewe wana Simba mmeipokeaje?
Tumepokea vizuri na tunaona kama ni kocha mzuri na naomba sana aendelee kuwa pale pale Simba. Ni kocha mzuri, anajua kifupi. Yuko vizuri. Mwenyewe umeona michezo yake ya kwanza yote hajawahi kuharibu hata mmoja, hajawahi kunania hata mmoja. Kwa hiyo tuna uhakika kesho lazima tushinde. Live blaza.
Performance ya wachezaji wa Simba unaifanisha na timu gani huko Ulaya huko?
Kwa Ulaya performance yake ni kama Real Madrid blaza unavyojua.
Wacha we.
Live blaza. Huwa tumetisha hapo. Si unajua yani kesho uhakika magoli matatu. Moses Phili ana yake mawili, anaua Chama moja, tushaua mkataba hapo blaza.
Sawa, neno la mwisho kwa wapenda soka ambao wanakutazama saizi.
Ni kikubwa tunawaambia kwamba wawe na uhakika, ni mazingira unyonge unyonge waacha, ni kesho uhakika kushinda mashabiki wenzangu. Live blaza.
Sawa, nikushukuru sana.
Haina noma blaza.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.